Unadandia nini kwa nyuma wewe?
Naam.
Tulia. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo na wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ambaye asante.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, ikiwa wafu hawafufuliwi, ya au kuona hiyo 16.
Shangazi yako
Maana kama wafu hawafufuliwi Kristo, kama wafu hawafufuliwi
hakufufuka.
Kristo hakufufuka.
Hako.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalimu katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Yenu.
Kama katika maisha haya.
Hataki Mwenyezi Mungu kukutieni katika tabu, bali anataka kuitimiza neema yake juu yenu.
Ashamaliza, ashamaliza, ashamaliza.
Kwa nini hataki utaraki ateremuke?
Nyinyi wasikilizaji mumesikia, mpake nyuso zenu na nini?
Mchanga.
Na nini?
Mchanga, udongo na mikono.
Nyuso na nini? Kuna sehemu imesema mpake huko?
Bado unajua hajataja lakini hajataja, tusiongeze.
Oh, haijataja. Tusiongeze, tusiongeze.
Lakini hapo juu amesema mkiingiliana na wake zenu.
Sasa ndio, hata sio hiyo tu, sio hiyo tu.
Hiyo hajatuambia.
Hata subiri.
Hata mkiwa wagonjwa, hata ukisikia kidogo basi.
Sawa tu, dakika mbili tu. Huyu jamaa ananiambia nanuka pombe, niko sawa, nimekosea kukunywa.
Sikiliza kidogo. Nyinyi kwa Kristo kunywa kwenu mmekubaliwa tu na Paulo.
Kitu ya kwanza, miujiza ya kwanza Yesu alifanya ni gani?
Subiri. Ni kunywa pombe.
Hakuna, wewe wacha unaharibu
Subiri.
Alifanya maji kageuka pombe.
sasa. Waislamu ndio wanaambiwa wakunywe
Wewe usinikashifu bro.
Waislamu wamekatazwa hapa.
pembo, kuna pembo, kuna pombe.
Tutaenda huko. Soma.
Ungesema Wafilipi.
Wacha tubaki hapo. Ngoja, anakuja vizuri.
Oh, hebu subiri.
Ile hapo hapo maswali ya kizamani. Hebu twende 15 15.
Wakorintho wa kwanza 15:15.
Wasomee hawa.
Alafu fanya hivi.
Wewe
Some
Mimi vizuri Bahati wewe ambaye ngoja tu kidogo.
wasomee tu. Mimi nimesema tu nisomewe tu, hata sijahubiri wala nimesema hivi.
Bahati nipe mic usini.
Huyu anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi.
Usomewe
Na mimi nimetaka kujua hawa wanaopotea ni kina nani, lakini ushahidi utoke wapi?
Na ndani ya maandiko.
kwa Biblia.
Kwenye maandiko.
Sawa.
Ndio nikasema, maana niliwahi kusikia andiko limesomwa pahali 15:15 hiyo wa Korinto ndio.
Sasa Wakorintho wa kwanza. Haya.
Wakorintho wa kwanza.
Sasa Ramadhani ameniambia nisome Wakorintho wa kwanza samani tu 15 15.
Soma.
Sasa mimi nitatendea Biblia haki.
Soma.
Nitasoma ile andiko kuanzia 12 hadi 20.
Soma 15 mpaka 20.
Sita naanzia 12. Mimi najua kile ambacho nakifanya.
Hata ukitaka anzia moja.
Haya basi. Yaani hapa uruki nani?
Hata ukitaka anzia moja.
Inasema hivi, basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka. Kama hakuna kiama ya wafu, basi Kristo hakufufuka. Ramadhani, tega sikio vizuri. 14. Tena kama Kristo hakufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure. 15 yenye ulikuwa unataka wewe.
Naam.
Unadandia nini kwa nyuma wewe?
Naam.
Tulia.
Soma.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo na wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Ambaye asante.
Ikiwa wafu hawafufuliwi, ikiwa wafu hawafufuliwi, ya au kuona hiyo 16.
Shangazi yako
Maana kama wafu hawafufuliwi Kristo, kama wafu hawafufuliwi
hakufufuka.
Kristo hakufufuka.
Hako.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mungalimu katika dhambi zenu.
Zenu
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
katika Kristo wamepotea.
Kama katika maisha haya tu tunamtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote. 20 ambao hawapendi kusoma hawa. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Amina.
Haya, sasa ulitoa andiko ndio hiyo imesoma
Sasa mimi nilikuwa na ngoja hivi, subiri. Mimi nilikuwa na ngoja nisikie. Subiri, sikiliza, nilikuwa na ngoja nisikie kwamba Waislamu wamepotea. Lakini hapa tunaona Paulo ndio anajaribu kuelezea imani hii anayofundisha watu. Maana watu walikuwa hawaelewani. Mara Kristo alikufa ama hakufa. Mpaka leo kawa saizi.
kama saa hii.
Je, alikufa ama hakufa? Na Qur'ani inasema hawa wako na shaka nalo jambo hilo, maana tukianza kuhama kwenye mada tuingie mambo ya msalaba, watakimbia hapa.
Na wakisema watarudi kesho hawarudi.
Hawarudi.
Unaona? Kwa hivyo wao ndio walikuwa na mkanganyiko katika imani yao. Kwa hivyo Paulo imani yake aliyoanzisha mpya ndio akawa anawafundisha, unajua msipoamini kwamba Kristo alikufa na kufufuka, imani yenu ni bure. Kwa hivyo imani ya Kikristo msingi wake umejengwa katika kifo cha Yesu, kufa na kufufuka, sio ubatizo.
Sio kubatizwa. Hii kubatiza ni nini bwana?
Naam.
Sasa swali ni gani hapo? Yenye hebu weka swali yako vizuri.
Si ndo pale pale ulifikiri sijui nikitoa ile andiko nilikuwa najua kwamba litaanza hata moja mpaka sasa kinachowapeleka
Kinachowapeleka peponi ni kubatizwa? Kinachowapeleka peponi ni kubatizwa au ni kufa kwa Yesu au ni kuamini Yesu ni Bwana?
No, naomba nijibu.
Ni nini kinachowapeleka peponi?
Na usisahau Paulo pia kuna maneno anaongeza hapa nitayatoa.
Naam, no.
Anasema kwamba mume akiwa na mke anayeamini naye haamini wasifanye nini?
Utatoa. Utatoa. Muda ukifika utatoa.
Sasa unaenda wapi?
Tutaenda huko.
Ngoja, wasifanye nini?
Hiyo ni mingine tutaenda huko.
Unajua Ramadhani.
Huko tutaenda. Huko tutaenda.
Asimuache, kwa kuwa yule mume anatwahirishwa kupitia mke.
Haya.
Sasa sio damu ya Yesu tena jamani, sio damu,
Tutoke huko. Huko ni kwingine
Ramadhani
ni kwingine.
tutaenda.
unavuruga sana.
Tumalizane hapa. Kwanza Ramadhani ameuliza swali kwamba je, sasa ni msalaba, ni Yesu kufa ama ni nini?
Kinachowaokoa.
Ni ubatizo, ni wa maji, ni wa roho, ni moto.
Sasa ubatizo maana yake ni nini? Sasa kwanza tulia basi, tulia. Na madrasa ni maana kuna kiboko. Hapa tuna kiboko leo. Sasa iko hivi. Hapa tumeweza kuelezwa, tumeweza kusoma kwamba habari ya msalaba kwa wao ambao wanapotea ni upuzi, bali wale ambao wanaokolewa ni nguvu za Mungu. Ningependa kuongezea msumari 2:12 wa Kolosai. Inasema hivi, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Sasa imani yetu ni kwamba tunamwamini Kristo aliyekufa. Ni msalaba huo, aliyekufa na akaweza kufufuka. Sasa ubatizo ni kudhihirisha kwamba tunaamini kwamba alikufa, kuzikwa. Biblia inasema 2:12 ya kwamba mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Ndio unaona tunazamisha, tunyunyuzii mtu maji, tunamzika vile tunaamini kwamba kwa mauti ya Kristo alikufa, akafufuka. Nasi imani yetu ni kwamba tutakufa, tumekufa, tutazikwa na tutafufuka. Atakayetufufua ni Kristo. Ndio unaona katika maandiko ya Biblia utaona Kristo akifufua. Katika Qur'an sijawahi pata mtu amefufuka. Labda uniambie leo.
Imesema alifufua.
Kuna mtu amefufuka?
Mbona Qurani imezungumzia miujiza ya Isa alifufua watu?
Nani amefufuka? Oh, Yesu ndiye anafufua. Kumbe ni Yesu tu. Kumbe ni Yesu tu.
Alifufua kwa idhini ya Mungu.
Kumbe kwa Biblia, kwa Qur'an Yesu ndiye anafufua. Amina.
Sasa si imesema?
Asante.
Si imesema.
Asante.
Sasa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, subiri kidogo. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Sasa mnaombana maandiko, si mniombe maandiko hapa niwasaidie.
Yesu anasema mimi huwa sifanyi jambo mpaka nisikie
Ndiyo, kwa Mwenyezi Mungu mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Kwa Baba. Ni kweli, ni kweli. Lakini ana sifa ya kufufua ni Yesu.
Kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, ndivyo nihukumuvyo.
ndivyo nitendavyo.
Mpaka asikilize Mungu anasemaje.
Naam.
Lakini baada ya kusikia maneno ya kweli hao wakataka kumuua.
Nani hao?
Na ndo si hao wameandikwa hapa.
Nani hao? Qur'ani inasema
8:40 Yohana.
Oh, hao wameandika hapa. Nilikuwa nafikiri wanasema sisi.
8:40. 8:40 hawa 8:40 Yohana wakataka kumuua Yesu. Anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimwambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Hasa swali ni je, nikirudi kwenye ubatizo. Yesu anasema Yesu anasema uzaliwe kwa mara ya pili. Andiko mlilotoa nikasema ifikishwe mpaka 6. Anasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Je, mnatakiwa kuzaliwa kwa maji au kwa roho? Maana Yohana ni anabatiza kwa maji, Yesu naye kwa roho na moto. Nyinyi mnazaliwa kwa roho na moto au kwa maji? Na je, mnaongea kuhusu kufa na kufufuka au kuzaliwa tena? Au hiyo kufufuka ndo kuzaliwa tena?
Naam.
Na unauliza maswali mingi.
Anauza maswali mengi.
Kama jana
Sasa unashindwa ujibu gani?
Kwanza amezungumza mambo mengi na naomba anipe nafasi. Amesema sisi tulimuua Yesu. Ningependa kusahisha kwamba ukisoma Qur'ani 3:55 inasema hatukumuua. Sasa sijui walimuua walikuwa ndani ya Qur'ani, sisi hatukumuua wala hatukumsulubu. Qur'ani ndio inasema hivyo. Sasa sijui ni wa Qur'ani hawa ndio walimuua, sijaelewa.
Yesu wa Biblia.
Asante. Asante. No, kulingana na Qur'ani wewe unaamini Yesu ndio Isa. Sio unaamini hivyo imani yako?
Anasema hivi, kwa mujibu wa mafundisho yenu mnafundisha hapa saizi. So nafundisha kufa na kwa Yesu na kufufuka. Sasa ndio nasema wao wenyewe hata wanatakiwa watuambie hivi Yesu ambaye ni Mungu wa huyu Bwana, siku ya kiyama akutane na waliomuua, hapo kutakalika, alafu aone Pilato ndio huyu.
Waliomtandika viboko.
Ay.
Tunampea andiko 27.
Alafu nataka kujua hawa watu ambao hawa watu waliomuua Yesu kulingana na mafundisho yenu, kulingana na Biblia, kulingana na Biblia na imani yenu, hawa watu waliomuua Yesu walikuwa ni watu wa dini gani?
Kulingana na Biblia.
Sasa tuanze na gani kwanza?
Naam, naam. Tuanze na gani?
Juu umeuliza swali.
Mama, swali yako katia maswali.
Umeuliza karibu 50.
Yote hii angalieni
Haya, Ramadhani amefanya vizuri, ameweza kuuliza maswali mengi na anataka majibu. Naona hapa kimebakia tu ni kutafuta mtu karibu, ndugu yangu umbatize.
Hapa Nairobi kuna baridi.
Haya. Tulia, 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 tulia.
Utachemsha maji, maji tapasha.
No, no, unajua shetani anazuia sana mtu kwenda kwenye maji. Utabatizwa tu. Sasa umesema, umeuliza kwamba kwanza maswali yako ni mengi. Ameuliza kwanza swali la kwanza. Unajua ni vizuri unakuwa kama mwalimu, unaweka mpangilio wa
Ubatizo, anasema ubatizo,
Anauliza kwanza
maswali.
ameuliza ubatizo, alafu na msalaba na moto.
ameuliza kuhusu ubatizo, kuhusu msalaba, haya kuhusu hiyo kuhusu kuzaliwa kwa roho na kwa moto.
Simu niambie niwaulize tena. Ngoja
Haya.
Hebu weka vizuri.
niwekee maswali vizuri.
Jenga, jenga.
Ngoja nijenge.
Anza moja kwanza.
Tatu, nanukuu maandiko.
Unasoma swali ngapi?
Wacha niulize moja kwanza, mtajibu.
10. Jamani.
Sasa maana naona maswali mengi inafanya kompyuta na hang.
Kwanza huyu aliridhika.
Bana.
Huyu in fact anataka kuwa Muislamu au?
Hapana, siwezi.
Oh.
Na tusonge 8:3.
Ndio tu. Haya.
3:11, 3:11 ya Mathayo, Yohana anazungumza pale. Anasema kweli mimi nawabatiza kwa maji, si ndio? Hebu naomba usome hilo andiko.
Inasema hivi 3:11 inasema kweli mimi nawabatiza kwa maji. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Yesu, huyo ni Yesu ajaye baada ya Yohana. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa hivyo kuna nyongeza ama kuna version tofauti na ya Yohana.
Inakuja.
Hawa hiyo wanasisitiza sana hapa ni ya Yohana ya maji, ya kuzamisha.
Naam. Naam.
Lakini huyu ajaye baada ya Yohana, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ukiangalia moto ni nini kwenye Biblia ina maelezo. Ukiangalia Roho Mtakatifu kwa Biblia ina maelezo. Lakini andiko lile nikasema mfikishe 6 pale, likasema kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Je, ni ubatizo ule wa kuzaliwa mara ya pili kwa roho? Ndio hicho tunataka kujua.
Naam, asante, asante, asante. Ameuliza hivi sasa, yeye Yohana amesema kwamba ubatizo ule ambaye anakuja nyuma atabatiza kwa Roho na kwa moto. Uko wapi? Tumdhihirishie ndani ya maandiko. Sasa ndugu yangu, nataka nikudhihirishie kwa Matendo ya Mitume 19:2. Biblia inasema tuanzie tu moja. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadhaa wa kadhaa huko. Akawauliza, je, mlipokea roho? Ndugu yangu na dance ni bida hiyo.
Nimechoka.
Oh, sawa sawa. Unajua kuna mziki huko. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, sikiza sasa, hao watu wamebatizwa, lakini cha ajabu ni kwamba hawajapokea Roho Mtakatifu. Hebu sikia hii point tena. Akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kwa Roho Mtakatifu hatukusikia. Tatu, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Hawa ndugu walikuwa wamebatizwa, lakini Roho Mtakatifu hawakuwa naye. Ilibidi wabatizwe kwa jina la Yesu ili waweze kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukibatizwa katika jina la Yesu unapokea Roho Mtakatifu, anakujia juu yako ndugu yangu. Mfano Matendo ya Mitume 2. Baada ya Roho Mtakatifu kuwajia hao ndugu, tunaona 38 wakibatizwa kwa jina la Yesu. Baada ya kupokea Roho Mtakatifu amewajia, wanabatizwa kwa jina la Yesu. Kwa hivyo lazima mtu abatizwe kwa maji na kwa Roho. Vile maandiko yamesema, ndugu yangu ametoa hapa 3:3 ukiwa unashuka pale Yohana, ya kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuona ufalme wa mbinguni.
Sasa kilichozaliwa na roho ni roho.
Ningemwongezea tu kidogo kidogo tu Ramadhan. Ngoja.
Kinazaliwa na roho vipi?
Vizuri.
Ni ile roho ya ubatizo au roho tofauti?
Haya, vizuri. Yaani hivi mimi na wewe Ramadhani tumezaliwa kimwili, sisi ni ndugu, sisi ni ndugu kimwili, lakini kiroho tunazaliwa, inabidi umkubali Kristo, ukubali mauti yake, ubatizwe, uweze kupokea Roho Mtakatifu.
Ubatizwe vipi?
Ndio maana
Yesu anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Alikuwa anawabatiza vipi kwa Roho Mtakatifu na kwa moto?
naam, kubatizwa kwa Roho Mtakatifu ni kivipi? Matendo ya Mitume 2. Yaani Biblia, sikiza.
Yesu hayuko hapo.
Yesu hayuko hapo.
Yesu hayuko hapo.
Yohana anapozungumza maneno kwamba ajaye nyuma yangu ana nguvu, Yesu hajaanza mission.
Naam, hajaanza.
Anabatizwa ndo aende akajaribiwe huko nyikani, baada ya hapo anaingia mission sasa kwa kipindi cha miaka 3 kulingana na Biblia. Hapa Yesu hajaanza kazi. Alipoanza kazi yake mpaka anaondoka duniani, mi nataka kwanza wapi aliwabatiza akina wanafunzi wake? Maana aliwaambia katika Yohana 20:22 pokeeni Roho Mtakatifu. Wapi kwanza walibatizwa ndo wapokee Roho Mtakatifu? Naomba andiko. Lakini nauliza
Wacha tujibu hiyo kwanza.
Tujibu hiyo kwanza.
Wapi alibatizwa ndio apokee Roho Mtakatifu, si ndio?
Hiyo swali moja. Alibatiza wanafunzi wake. Alibatiza wanafunzi wake.
Yohana 3:21.
Yohana 3:21.
kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Na ushasema mambo ya uvuvio, ushasema mwenyewe. So umesema 22 ngapi Yohana? Umesema Yohana 3?
3:21.
Naam. Majibu yako nani mwalimu? Yanasema hivi 3:21 inasema bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane waziwazi ya kuwa yametendwa katika Mungu.
Endelea.
22. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi. Akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
Sasa si amesema alishinda na wanafunzi akabatiza.
Akabatiza nani? Akabatiza, si akawabatiza.
Alibatiza wanafunzi
Si ndio? Kwani wacha sikia, ngoja kidogo, wacha nijenge hoja alafu utavunja.
Si subiri, Haijasema alibatiza nani.
Iko hivi, inasema Yesu na ngoja kidogo, ngoja hebu
akawabatiza.
Tuelewane, subiri.
rudia andiko, wacha arudie andiko kwanza.
Tuelewane, subiri. Arudie andiko.
Pia aulize tusiwe ni kama
Andiko linasema akabatiza. Alishinda huko na wanafunzi, akabatiza, si akawabatiza.
Sasa andiko imesema Yesu na wanafunzi wake wakatoka wakaenda na akashinda huko akabatiza. Sasa kama walikuwa Yesu na wanafunzi, nani wengine walikuwa hapo?
nani alikuwa anabatizwa?
Si ilikuwa ni wanafunzi?
Si ubebe tu akili kichwani jamani.
Si utumie tu akili kidogo tu.
Haya, sawa, hiyo ni kujitetea.
Ni hao tu hao anabatiza hao.
Subiri, hiyo ni kujitetea. Hiyo ni kujitetea.
Salamu alaikum, usiku wa manane
Alaikum salam. Usiku wa manane umekuja kabla ya manane. Njoo. Njoo.
na wenzangu,
Amekuja usiku wa manane kweli.
Njoo salimia hapa.
mko salama?
Tuko salama.
Naona mnaendelea na shughuli, hata pia sisi tuko shughuli.
Naam. Naam.
Tumefurahia sana, tumetoka katika bunge
Vizuri.
Sasa.
wananchi, furahia kuona huyu rafiki yangu.
Naam. Naam.
Kuna jambo moja aliniambia na nilifurahia zaidi, bado nampenda zaidi na bado tuko kimoja, na tutaendelea na tutazidi kwa neema.
Asante.
Asante, asante sana, naelekea mahali.
Asante. Asante.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akubariki, hala akubariki, hala akubariki, hala akubariki, hala akubariki, hala akubariki, hala akubariki.
Amina. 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 Amina.
Amesilimu vipi?
Sasa Ramadhan, hiyo swali yako mimi naweza kujibu hivyo na Biblia.
Ushajibu.
Sasa kama kuna andiko ambayo inasema hakuwabatiza, labda unaweza toa.
Toe.
Sasa ile andiko ametoa aliyesema moja kwa moja akawabatiza wanafunzi. Ila akisema kama alibatiza na watu kwamba ni nani, pia anaweza kuwa ni wanafunzi aliwabatiza.
Asante.
Unaona?
Haya, twende kwa swali lingine.
Mimi sina shida. Siko hapa eti kupinga.
Na si lazima tukubaliane.
Na si lazima tukubaliane. Hii story yao Yesu akabatiza. Tena kwa inasema kulikuwa na maji mengi huko.
Hiyo ni ya Yohana pale chini.
Ndiyo. Maana kulikuwa na maji mengi. Kwa hivyo kule ambako kulikuwa kuna maji mengi alikuwa habatizi pia, ni ukitaka kusema hivyo pia ni sawa.
Ubatizo wa maji mengi ya.
Unaona? Sababu kulikuwa na maji mengi. Sasa swali lingine ni Paulo anasema mke ambaye ana mume asiyeamini.
Twende kwa swali lingine.
Hilo andiko tunaweza unalijua?
Nasema Wakorintho wa kwanza ni 7:13. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe, kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu.
Sawa. Unaona sasa hapo ndo nilikuwa nasema ikiwa mke ana mume asiyeamini asimuache, kwa kuwa yule mume anatakaswa kupitia nani? Mke wake ambaye anaamini. Na kama mke haamini na mume anaamini asimuache, kwa kuwa yule mwanamke anatakaswa kupitia nani?
Mwanamume.
Na ikatajwa mambo ya watoto. Kwa hivyo kuna sehemu wakifika wanatakasana. Unaona, kinachozaliwa kinazaliwa kitakatifu. Unaona?
Hiyo naongezea.
Rudia andiko.
Ungemwacha amalize.
Kwa sababu watoto mnaowazaa, simetaja mambo ya wanaozaliwa, wanakubalika hawa kwa sababu wamekuwa safi.
Wewe umeendelea.
Huyu anayeamini anamtakasaje asiyeamini, wakati swala la kuamini ni swala la mtu binafsi? Aaminie na kubatizwa ataokoka. Vipi huyu anatakaswa bila kuamini?
Sasa iko hivi, wakati mimi nimeamini na mke wangu hajaamini, lakini mimi naamini neno la Kristo, si ndio? Kwa hivyo itakuwaje mke wangu ataamini? Hebu nisaidie 17:17 Yohana. Ngoja ngoja nijibu.
Wewe unaamini, mkeo haamini, lakini mnapata watoto. Kwanza umeambiwa usimwache mkeo ambaye haamini, anatakaswaje?
Yasema sijimwache, inasema kama nitakubali kukaa na yeye. Ijasema nisimwache, kama nitakubali kukaa na yeye, nitakaa naye, atatakaswa kupitia mimi.
Ufanye nini? Okay, anatakaswaje?
Sasa atatakaswa 17:17 Yohana.
Andiko linasema hivi 17:17 Yohana, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Sasa kile ambacho kiko hapo, wakati huyu mwanamke hajaamini na mimi naamini, kwa hivyo tukiwa na yeye ninaweza kumhubiria na kumzungumzia maneno ya Kristo, na kupitia hiyo atakuwa converted na atatakaswa na ataingia katika kanisa la Kristo. Hiyo ndio Biblia. Lakini sasa kama unajua, si lazima unakitingiza kichwa, si lazima tukubaliane, lakini ukweli ndio hiyo. Kile ambacho kinatakasa watu. Ngoja kidogo.
Ngoja kidogo, ngoja malize, ngoja malize.
Kwa hivyo huwezi kutakaswa mpaka uamini.
Ngoja kidogo. Ngoja kile ambacho ni ukweli.
Paulo anasema mke anatakaswa kupitia mume, na haijasemekana hiyo kuhubiri ni yako, wewe ndio umeongeza.
Sasa kama
Kuna andiko hapa.
Lakini pia ukisoma katika Yohana 15:3, Yesu inasemekana anawaambia watu wake, lakini sasa mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
ambalo neno la Kristo
Mmekuwa safi kwa sababu ya neno gani?
nililoambia.
Sio maji, sawa? Sio nini?
Sasa wacha nikuulize, haijasema sio maji.
Wacha turudi kwa mada. Kuna andiko hapa.
Kwa mfano Ramadhan, wewe ukiamini neno la Kristo, Yesu Biblia inasema mahubiri waamini Injili. Wakiamini Injili ambaye ni neno la Kristo, hapo sasa kama hapo ndani kuna ubatizo, kuna kutakaswa na vitu yote hiyo iko hapo ndani.
Kuna andiko hapa ndugu yangu. Anauliza itakuwaje mtu ambaye maandiko hilo la Paulo linasema namna gani Korintho. Wacha niende kwa Petro. Waraka wa Petero 3 kuanzia 1 tu.
Waraka wangapi?
Wa Petero wa kwanza 3 kuanzia 1. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Yaani hata ukiketi na mtu ambaye ni Mkristo, unajua Paulo kidogo wakati amezungumza hicho kitu, samahani mzee. Paulo anapozungumza hicho kitu hakuleta neno la Mungu, alija kuja kuleta division katika ndoa. Watu ambao wameoana, unajua sisi katika Ukristo si kama nyinyi, talaka hairuhusiwi kabisa unless tu mtu awe amezini. Kwa hivyo sisi tumekatazwa mambo ya talaka. Paulo anapokuja anawaambia kitu kimoja, ya kwamba nyinyi ambaye mumeamini na mke na wake zenu, ama mke ambaye ana mume ambaye mume hafuati neno la Mwenyezi Mungu, amesema kwamba ule mume aishi, huyo mke aishi na ule mume tu ili avutwe kwa mwenendo wake. Wezaishi na mtu ndani ya nyumba uone anaomba, anaimba, ni mnyenyekevu, utavutwa na ile neno. Utavutwa na ile kile kitendo hata pasipo ya neno.
Na mlianzanaje?
Andiko limesema.
Mlianzanaje kama mjaamini wakati inasemekana lazima muwe believers? Non-believer na believer mnapelekanaje?
Yeah.
Hilo hata sitaki unijibu.
Nijibu.
Si ni hivi, subiri.
Acha nijibu kabisa.
Sasa
Nina swali, na swali la maana.
Umeuliza nijibu. Naomba nijibu hiyo kwanza.
Subiri.
Si nijibu hiyo, acha nijibu.
Nina swali.
wacha usiulize, utajibu zote.
Au ukitaka kujibu utajibu.
Utacombine.
Naomba nijibu hiyo alafu nitacombine.
Mimi swali langu ni hili.
Yeah.
Swala la maji Mwenyezi Mungu amelizungumzia katika Qur'ani. Kwanza katika swala la kutawadha na vile vile kuoga janaba mwili mzima.
Hebu tusomee hapo.
5:6. Qur'an 5:6.
5:6 5:6
5:6 Qur'ani.
5:6
Ongeza 5 5 upate kibali.
Nakamilisheni
5:6. Bismillahir Rahmanir Rahim. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu maji, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba, basi ogeni. Na mkiwa wagonjwa au mmo safarini, au mmoja wenu ametoka chooni, au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji, basi kusudieni, yani tayamamuni, udongo mchanga ulio safi, na kuupaka nyuso zenu na mikono yenu. Hapendi Mwenyezi Mungu kukutieni katika tabu, Bali anataka kukutakaseni na kuitimiza neema yake juu yenu ili mpate kushukuru.
Sawa. Sasa swali langu ni je, unaona Waislamu wameambiwa swala la kutawadha na kuoga, lakini kuna nyakati zingine kunakosekana maji.
Maji yanakosekana.
Kwa hiyo hapo unaambiwa utayamam. Sasa lakini wapi? Haijakwambia huko.
Si wamesema ukiingiliana na mwanamke kama hakuna maji utawadhe.
Haijasema upake huko. Kama ni janaba,
Kwa kama ni janaba utapaka mchanga.
Hapana. Sasa kutayamam Mwenyezi Mungu amefundisha na mtume wetu amefundisha kutayamam.
Ni nini?
Umeambiwa kusudieni, umeambiwa kusudieni mchanga.
Kitu gani? Changa safi.
Unaona? Fatayamamu.
Haya, narudi pale pale 5:6.
Anza mahali kuna sema mchanga hapo hapo ndio kuna point.
Enda kwa point tu hapo.
5:6.
Hamkupata maji.
Aha.
Lakini bila kufunga kwanza.
Haya, 5:6 inasema wamesema ni wacha nishuke. Na ikiwa mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni au mumeingiliana na wanawake na hamkupata maji, basi kusudieni,
Kusudieni.
Ngoja maliza maisha.
yani tayamamuni udongo au mchanga ulio safi, na kuupaka nyuso zenu na mikono yenu. Hataki Mwenyezi Mungu kukutieni katika tabu, bali anataka kuitimiza neema yake juu yenu.
Ashamaliza, ashamaliza, ashamaliza.
Kwa nini hataki utaraki ateremuke?
Nyinyi wasikilizaji mumesikia, mpake nyuso zenu na nini? Na nini?
Mchanga, udongo na mikono.
Nyuso na nini? Kuna sehemu imesema mpake huko?
Bado unajua hajataja lakini hajataja, tusiongeze.
Oh, haijataja. Tusiongeze, tusiongeze.
Lakini hapo juu amesema mkiingiliana na wake zenu.
Sasa ndio, hata sio hiyo tu, sio hiyo tu,
Hiyo hajatuambia.
Hata
hata mkiwa wagonjwa, unasikia? Amesema pia mkiwa wagonjwa. Hivi kwa mfano mtu ameungua, amechomeka, utamuosha aje? Kwa hivyo yule hafai kutumia maji sababu maji ataleta damage zaidi.
Unapaka mchanga.
Mchanga badala ya maji, maji ni dawa.
Sikiliza, na yule ambaye pia amechomeka hawezi kupaka mchanga pia, unaona? Kwa hivyo yule mtu, sikiliza, yule mtu anatia nia tu.
Turudi sasa kwa kutawadha.
ni nia,
Anatia nia sababu Mungu anachokiangalia zaidi ni nia, moyo wako. Unaona? Swali langu lilikuwa ni hili, nikitoa hilo andiko. Waislamu wamekosa maji, wameambiwa kusudieni mchanga, tayamamuni. Sasa nyinyi kwa mfano mnataka kubatizwa kwa maji mengi na hakuna maji, kuna ukame na hakuna maji kabisa, mnakufa na kiu.
hamna maji, kuna ukame.
Wale watu wakiamini watabatizwa kutumia nini kwa mujibu wa maandiko? Kama hakuna andiko pia mseme hakuna, tutaelewa tu.
Nina swali.
Sasa katika hilo andiko
Nina swali mimi.
Hilo ngoja wajibu hili kwanza.
Tofauti na hiyo.
ngoja utauliza swali.
Utauliza. Utauliza.
Jibu hii.
Ngoja kwanza ang'ang'ane na hili.
Sasa katika Biblia
Kuna kwa kwenda
Kidogo tu.
Naam.
kwanza Mungu wa Biblia ni muweza. Yeye ndiye ameumba mbingu na ardhi. Na akisema ya kwamba usipozaliwa kwa maji na kwa roho, anajua ni kwa nini. Kwa sababu katika dunia hii sidhani kama kuna mahali unaweza sema ati utatafuta maji ukose.
Baringo, ndugu yangu.
Hakuna.
Ai.
Kwa sababu sikia, ngoja kidogo.
Wewe.
Ngoja acha kwanza Baringo kuna Lake Baringo huko. Haya kuna Bogoria.
Sikiliza.
Ngoja kidogo. Ngoja acha nimalize.
Hebu
Si ni umeniuliza swali nijibu.
We sasa ni kama hujui Kenya.
unaanza kupindisha, unapindisha.
Kwa mfano kuna ngoja kwa mfano, ngoja.
Mimi nimeuliza hivi, usitetee kwamba ati hakuna pale hakupatikani maji.
Haijasema hiyo
Subiri. Tumeshuhudia mpaka mifugo Northeastern wanakufa kwa kiangazi, si ndio?
miujiza ya kwanza alikunywa pombe.
Hebu subirini, tuelewane hapa. Ni nani hajui kwamba mpaka ukienda Northeastern au hapo Umasaini kunakosekana mvua siku nyingi, ardhi inapasuka, mimea inakauka. Hata ukipata maji, subiri, hata kidogo basi,
Ngoja tulie kidogo, tulie. Ngoja kidogo.
Sawa tu, dakika mbili tu.
Aiya.
Huyu jamaa ananiambia nanuka pombe, niko sawa, nimekosea kukunywa.
sikiliza kidogo. Nyinyi kwa Kristo kunywa kwenu mmekubaliwa tu na Paulo.
Kitu ya kwanza, miujiza ya kwanza Yesu alifanya ni gani?
Subiri, ni kunywa pombe.
Hakuna, wewe wacha unaharibu
Subiri,
Alifanya maji kageuka pombe.
sasa. Waislamu ndio wanaambiwa wakunywe
Wewe usinikashifu bro.
Waislamu wamekatazwa hapa, tutaenda huko.
pepo, kuna pembo, kuna pombe.
So niko na swali,
Utakunywa huko.
Sawa.
alafu mi niende.
Duniani unajua shida ni huyu Mkristo kumlaumu ni shida, ni bure tu, kwa sababu hata ukimwambia ache pombe,
Wachana na wewe kwanza.
Si ndio nataka.
subiri, unajua nini? Wewe ukitaka kusalimika uwe Muislamu, kwa sababu hata ukiwa Mkristo uache pombe hapa, nusikilize basi, hata hapo unaweza silimishwa to Islam.
Sasa nita divert sahi from Christianity to sahi.
Na alizaliwa akiwa Muislamu.
Ndio mkamrudisha huko. Sasa huyu
Tena akuwe Muislamu tena.
akiacha pombe hapa saa hizi, akienda kanisani Jumapili ataambiwa ni damu ya Yesu,
Na si Waislamu
Hakuna
wamuonjeshe tena.
kunywa.
kitu kama hiyo.
Tena aanze kuharibika.
Hakuna. Ngoja,
Waislamu
Andiko.
ngoja.
Ah, subiri.
Andiko gani? Andiko gani?
Sio andiko hilo.
Basi sasa ni maneno yako.
Tulikuwa tunakunywa, ndio ni maneno yangu.
Hiyo ni maneno yako. Sasa uko Mkristo.
nao nikuulize swali
Sasa ni hivi, wewe umevuruga.
Na ngoja kidogo, ona ngoja.
kabla niende.
Wewe umevuruga. Ni hivi.
Ngoja.
Nimesema hivi.
Utauliza swali. Haya sawa, safari njema.
Usianze kutetea eti hakuwezi kukosekana maji. Maji yanakosekana na vizuri sana.
Tena vizuri.
Kwa Mungu kunakosekana.
Maji yanakosekana.
Kwa Mungu pia.
Hebu na wewe umewahi kuona mifugo wanakufa bila kwa kukosa maji?
Yeah, wanakufanga.
Kwa hivyo maji yanaweza kosekana.
Yeah.
Ndio nauliza, in that situation mnabatizaje? Na akipatikana maji labda ndoo moja. Ndoo moja utamzamisha mwanaume kama huyu?
Sasa usiwache nikujibu.
Swali langu ni kumekosekana maji kabisa, na huyu mtu anatakiwa abatizwe kwa maji mengi ili nafsi hiyo iokoke vile mnavyotuhubiria nyinyi.
Hata hapa Jacaranda hakuna maji.
Afanyweje? Kulingana na Uislamu, huyu akitaka kusilimu tunaokoa hii nafsi chap chap haraka haraka kwa kumtamkisha shahada, anakuwa safi kwa ajili ya lile neno, kama vile Yesu anavyosema Yohana 15:3, lile neno nililowaambia.
Saa hii shahada tu.
Huyu anakuwa safi kwa shahada, kwa kushuhudia tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, anakuwa safi kama mtoto.
Iko kwa Qur'ani hiyo shahada.
Subiri, iko subiri, anakuwa safi kama aliyezaliwa tena ama upya.
Iko toa.
Nyinyi mtu ameamini hapa, aaminie na kubatizwa ataokoka. Sasa huyu ameamini Yesu ni Bwana saa hii, leteni maji tumzamishe kabla hajakufa in the next 5 minutes.
Leteni maji.
Haya sasa Ramadhani iko hivi. Kwanza sijawahi ona mimi kibinafsi mtu ameamini na kukosekana maji ambaye ya kumbatiza, sijaona kwanza. Labda
Wanakushangaa
Hebu huyu ameamini saa hizi, mnambatizia wapi?
sasa ngoja tulie kidogo. Tulie kidogo. Si we amini saa hii uone kama tusikubatiza.
Unataka kuamini?
Amini tukubatize saa hii.
Maji yataletwa. Maji yanapatikana, tutakubeba.
Haya, kwanza amini saa hii tukubatize saa hii.
Amini saa hii, maji ikose.
Anasema hivi,
Nikwambie uamini nini? Uamini nini alafu tukubatize?
Hapa hapa unakupeleka hapa saa hii.
Saa hii tuna Ramadhan saa hii.
Nakupeleka saa hii. Wewe unacheza.
unajua mimi, sikilizeni,
Amini saa hii uone kama tukubatizi.
hili
Huwezi kuwa unakula unasema hakuna maji.
swali la
Wanakula, wanapika na hati hakuna maji.
sikiliza, ngoja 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 ngoja. Hili swali
Na wanaoga.
yanapatikana maji madogo sana. Kwanza hapa watu wanaishi maeneo ya Umoja, maji yanakuja kwa kipimo, kuna shida ya maji.
kabisa.
Sasa kuniambia kwamba huyu mtamzamisha chubuwi ni wapi?
Swimming pool iko hapa. Hapa hapa. Hapa
Swimming pool ziko.
Subiri, subiri,
hapa hapa. Hapa. Nani anajua hapa?
We amini uone saa hii.
subiri, subirini,
Hata ifiki mita 20.
We amini uone saa hii.
nisikilize. Swimming pool ni private, ile ni private property na mwenyewe hataki mwende.
Mita 100. Wakisikia unataka kubatiza hizi kataa.
Ngoja, Mimi nasema hivi, huyu mtu ameamini hapa Jacaranda, kitambo mumtoe hapa mpeleke Donholm kutafuta swimming pool, akafa huyo mtu.
Na hawezi peleka pale mambo ya kiibada, ile ni biashara.
Yaani hadi akakufa.
Wacha nimjibu kidogo.
Haya, wacha huyo aongee kidogo.
Ramadhani ameuliza na ameuliza wengine wanaona ni kizushi, lakini ameuliza swali nzuri sana. Mimi nakupongeza kwamba ametaka kubatizwa saa hizi, bahati mbaya akafa, ni mgonjwa, ako katika hali mbaya, amesema jamani, mimi nimeamini Kristo na lakini maji hakuna, jamaa amefariki.
Lakini hajabatizwa.
Hii hali yake itakuwa vipi? Hiyo si hali ya kwanza. Pale msalabani kuna mwizi jamani, alikuwa msalabani na Yesu akaamini. Unajua yule hakubatizwa, maana hali aliyokuwa nayo angeweza kushuka tena aende atafute maji. Lakini wewe uko hai hivi Ramadhani utahukumiwa ndugu yangu, utafute maji tunakubatiza.
Kwa hivyo sio lazima uzaliwe kwa kubatizwa, yani kwa maji ndio uingie peponi.
Sasa hilo ni andiko. Hiyo ngoja kidogo, mbona unashika maiki? Hiyo sasa ni kama unataka kuswali amani. Hiyo sasa hiyo ni maoni yako. Andiko limesema hivi, aaminie na kubatizwa ndiye atakayeokolewa. Kwa hivyo wewe kama kuna hata wewe umesema saizi umetoa hapa ushahidi unani ushahidi wako ukasema nyinyi mmeambiwa lazima mtawadhe. Lakini mtu anaweza kuwa ni mgonjwa, labda na vidonda, atatia nia tu. Umesema hivyo?
Ataweka mchanga, ataweka mchanga.
Hata na sisi umesema kando na mchanga, amesema anaweza kuwa na vidonda nini, mchanga haiwezekani, atatia nia tu. Umesema hivyo. Pia na sisi tukipata mtu ni mgonjwa, hako hali mbaya na ni Muislamu ama mtu mpagani amesema anataka kumkubali Kristo, itabidi amkubali Kristo hivyo hivyo, hata akifa na kufa kama amkubali Kristo. Ushahidi hata huyo mwizi pale msalabani.
Ngoja nimalize hivi. Sasa wewe kwa mfano saa hii Ramadhan, Amini saa hii.
Maji ikose.
Alafu maji ikose, ukifa hiyo utaulizana na Mungu.
Si ndio hiyo tumeongelea.
Sasa we amini, tukikosa maji utaambia Mungu nilikosa
Sema tu
Haya sasa.
Sema tu leo.
Haya, hawa watu sijui kwa nini mtawadhi au ni ukosefu wa maji, lakini mnatawadha vizuri sana.
Sisi tunatawadha. Nikuonyeshe aje?
Vizuri. Wanatawadha. Kutawadha manake Biblia inasema ni nawa, oga kabla ya kusali.
Kabla ya sala.
Sasa nafikiri tumezungumza
matafsiri.
mengi na mimi nilikuwa naomba tumalizie hapa. Pia kelele imezidi. Nishukuru sana kwa kuja kusikiliza na ushirikiano wenu. Mungu akipenda next time tutazidi kusemezana. Au sio?
Kabisa.
Labda kuna neno la mwisho na brother, kuna pastor hapa alafu ndo tuweze kuaga.
Mimi ningependa kushukuru Ramadhan. Ramadhan ni mtu mzuri sana kwa Waislamu wote wenye tunazungumzanga nao. Ramadhan ni jamaa mtulivu, anaweza kukupea nafasi uongee kando na Waislamu wengine. Hata tumekuja tumeweka mic yetu hapa na stand yetu tuna record. Ni jamaa mzuri. Mahali pengine wengine ukienda hawezi kubali. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa hiyo hali ambayo tunaendelea nayo, na kile ambacho ningependa tu tuendelee na hiyo amani na ushirikiano. Hii kitu inafanya tunakuwa marafiki zaidi. Kwa mfano mmoja wetu hapa hawezi pata shida tukamwacha, si ndio? Kwa sababu sisi ni ndugu katika Adam. Lakini licha ya kwamba tunatofautiana katika dini, lakini katika masuala mengine ya kidunia tunaelewana. Kwa hivyo tuzidi kuwa na hiyo umoja, na naambia watu wazidi kufuatilia mafundisho. Mahali ambapo kuna kweli, fuata hiyo kweli. Mahali penye unaona kuna uongo, achana na hiyo uongo. Kwa hivyo Mungu awabariki mahali penye mko.
Samu, unasemaje?
Aya, naam, shukran. Nashukuru brother Ramadhan Kuria, kazi nzuri unaifanya kwa kuweza kutukaribisha walimu wa Kikristo nasi kuja hapa kusimama na kujitetea. Najua imekuwa ni vibaya sana walimu wenzako wakija hapa chini wanataka uzungumze wao, wanachukua Wakristo ambao hawana elimu, wanawahoji, wanawasilimisha. Si jambo nzuri. Ni vizuri msilimishe mtu ambaye at least ana elimu, hata akiingia katika Uislamu anajua anaingia pale kufanya nini. Mimi nataka kushukuru sana, japo kwamba wewe ni adui wangu sana kiimani, lakini kindugu ni rafiki yangu. Asante.
Yeah, pastor.
Mimi nashukuru sana kwa sababu sisi wote ni watoto wa mtu mmoja, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu mmoja.
Adam. Umeharibu.
Haya, ngoja.
Endelea.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wacha nitetee. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hawa ni watoto wa mawazo na sisi ni watoto wa ahadi. Unaelewa?
Amen. Nimekuwa.
Yes.
Asante sana.
Sisi ni watoto wa mtu mmoja, tukae pamoja, tushauriane, tusemezane, mwisho wake Mungu atatusaidia turudi pamoja kwa sababu tulizaliwa pamoja.
Natabatiza pamoja. Amen.
Haya, ni maneno ya mchungaji. Mchungaji, jina lako sijalisikia vizuri.
Naitwa Geoffrey Ambani.
Jeffrey Ambani.
Mtoto wetu kutoka
Huyu ni mtu wa Ingo. Karibu sana, huwa tunapatikana hapa na usiondoke kabla hujatupatia namba ya simu. Ukitukaribisha kanisani pia tunafurahi zaidi. Mpendwa mtazamaji unayofuatilia Emmanuel pale, unayofuatilia Straight Path Dawah, shukrani kwa kuendelea kutegea, na pamoja na nyinyi mnaotusikiliza msisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah, na Mwenyezi Mungu atatuongoza inshallah. Wabillahi tawfiki, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ابتسم يا صديقي، ابتسم فما أحلى.